Mimi nilimake commitment ya kwamba nitafukuza wale matapeli na cartel na wakora walikuwa wameenda kuteka nyara mambo ya kahawa. Sasa mambo ya kahawa tumesafisha. Wale walikuwa wamekwama huko tumewaondoa. Na tumesema mambo ya kahawa sasa hakuna mtu atafanya mambo ya cartel ati mtu mmoja ako na leseni nne. Yeye ni mkulima, yeye ni miller, yeye ni broker, yeye ni mnunuzi na ni mtu mmoja. So tumetengeneza hiyo maneno, tumelainisha, na bei ya kahawa ambayo ilikuwa 50-60 shillings per kilo, mwaka huu imeuzwa 110 to 150 per kilo. Pale tulikuwa tunasumbuka pia kwa sababu mkulima anapeleka kahawa yake, anangoja miezi 3, miezi 6 alipwe. Pia hapo tumenyorosha. Nimelete watu wa CMA pale ndio tuhakikishe ya kwamba ile coffee exchange inafuata taratibu ambaye inahakikisha kwamba mkulima hajadhulumiwa. Sasa kupitia kwa ile reforms tumefanya kwa kahawa, sasa kahawa, ukiuza kahawa yako pale Nairobi Coffee Exchange, baada ya 5 days, not 6 months, not 1 month, 5 days, pesa inalipwa. Na mimi nataka niwaambie watu wa cooperative, kwa sababu mnalipwa baada ya 5 days, baada ya 10 days mkulima awe na pesa yake, sio 6 months. Namna hiyo. Vile vile mambo ya chai, mambo ya miwa hapa chini pia tumenyorosha. Ile madeni ilikuwa imeangamiza wakulima wetu wa miwa, tumefutilia mbali. Tumeweka taratibu mzuri sasa ya leasing, na tayari Mumias for the first time inalipa wakulima on time, inalipa wafanyikazi on time, na kwa mara ya kwanza walilipa bonus wakulima wa miwa ya Mumias.